Wa Mungu alitembea akiwa ushuhuda.
Aha.
Huenda watu wamekuzoea zoea, lakini wakati utaanza kutembea na ushindi, wataanza kuona ushuhuda ndani mwako.
Yes. Aha. Yes.
Maana watu wa Mungu, nataka nikwambie, kuna mazoea ambayo watu wametuzoea.
Ndio.
Kitabu cha Luka, Luka mlango wa 5. Kitabu ni cha Luka mlango ni wa 5.
Aha.
Nitasoma kuanzia mstari wa 12.
Ndio.
Nataka kuongelea juu ya mtu mwenye ukoma.
Aha.
Inua mikono.
Hallelujah.
Roho ya ukoma.
Oh, oh.
Ukoma ikutoke. Wakati tunaanza mwezi wa 5, ukoma ikutoke.
Yes.
Tukianza mwezi wa 5, anza na baraka.
Hallelujah.
Ukoma ikutoke.
Yes.
Pepo la ukoma likutoke kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ikawa alipokuwa katika
Aha.
mmoja wao wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma.
Ndio. Yes.
Naye alipomwona Yesu alianguka kifutifuti, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
Aha. Ndio. Aha. Yes. Hallelujah.
Mtu aseme amen.
Amen.
Kukawa na mtu mmoja katika kijiji moja, na yule mtu maandiko inasema kwamba alikuwa na ukoma, na alipomwona Yesu akamwambia Yesu, ukitaka unaweza nitakasa.
Aha. Ndio. Yes.
Mtu aseme amen.
Amen.
Mtu ambaye ako na ukoma, mtu ambaye ako na magonjwa, mtu ambaye amesumbuka na hali ya shida, mtu ambaye amepitia changamoto, wakati unaenda mbele ya Yesu unamwambia Yesu, ukiweza, Yesu ponya, ponya hali yangu, Yesu ponya maisha yangu, ponya mume wangu, ponya watoto wangu, ponya kazi yangu, ponya familia yangu.
Aha. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Hallelujah.
Mtu aseme amen.
Amen.
Huyu ni mtu mwenye ukoma.
Aha.
Na katika kile kijiji kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amelemewa.
Ndio. Ndio.
Maandiko inasema alikuwa na ukoma.
Yes.
Ukoma ambao hawezi akasonga.
Aha.
Ukoma ambao hawezi akaishi maisha ya baraka.
Ndio.
Ukoma ambao hawezi akaishi maisha ya kubadilika.
Yes.
Lakini alipoona mtu anaitwa Yesu, alimwambia Yesu, Yesu niondolee ukoma.
Baba. Yes.
Nimechoka na hii hali. Niondolee na ukoma. Ukoma ikuachilie. Ukoma ikuachilie. Ukoma iondoke. Ukoma iondoke. Hiyo hali iende. Hiyo hali iende. Hiyo hali iende. Hiyo hali iende. Katika
Jina la Yesu Kristo. Hey. Hallelujah.
mtu aseme amen.
Amen.
Mmojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma.
Aha. Ndio.
Ukoma ulikuwa umejaa mtu. Kwenda katika nyumba ya Mungu kuna mtu amejawa na ukoma.
Aha.
Katika nyumba ya mtu mambo hayaendi.
Mhm.
Unakuja kwa nyumba, wewe ni mwimbaji lakini unajikaza kwa sababu ya ukoma.
Ndio. Aha.
Unaingia kwa nyumba ya Mungu, wewe ni mwalimu unafundisha mzuri, lakini ukoma umekukwamilia.
Aha. Ndio.
Nataka nikuambie leo, huyu mtu ambaye alikuwa amejawa na ukoma alimkuta Yesu, akamwangalia Rabi, akajua huyu Yesu ndiye msaidizi, huyu Yesu ndiye anaweza ponya maisha yangu.
Sema. Yes. Yes. Hallelujah.
Mtu aseme amen.
Amen.
Na akaanguka kifutifuti, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
Aha. Ndio. Aha.
Ukitaka waweza kunitakasa.
Yes.
Inua mikono, ukitaka waweza kutakasika.
Yes.
Inua mikono, ukitaka unaweza pona.
Yes.
Ukitaka wewe mwenyewe, iwapo unataka hiyo ukoma ikutoke, iwapo unataka hiyo hali ikuachilie, pokea kupona kwa jina la Yesu.
Aha. Yo. Yes. Yo. Amen. Sema.
Mtu aseme amen.
Amen.
Naye akaunyosha mkono wake Yesu akamgusa akisema, nataka takasika. Mara ukoma wake ukamwondoka. Mtu aseme amen.
Hallelujah. Amen.
Yesu akanyosha mkono akasema nataka.
Yes.
Yesu akasema nataka.
Yes.
Nyumba ya mfinyanzi ya Mbotela, Yesu akasema nataka, lazima itajengwa. Yesu akasema ninataka, lazima nyumba ya mfinyanzi ya Nairobi ya Mbotela lazima itabarikiwa. Yesu akasema nataka. Kuna mtu kwa hii madhabahu atafanya harusi. Yesu akasema nataka. Kuna mtu kwa hii madhabahu anataka ndoa, pokea ndoa. Yesu akasema ninataka, pona, takasika, wekwa huru.
Katika jina la Yesu Kristo. Hey.
Mtu aseme amen.
Amen.
Mara ukoma ukamwacha.
Aha.
Ukoma ulimwacha huyu mtu kwa sababu gani?
Ndio.
Ya imani.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ukiweka imani utaenda mbali.
Ndio.
Ukiweka imani utaenda mbali.
Bali.
Mtu aseme amen.
Amen.
Yesu anapenda mtu wa imani.
Yes.
Ukiweka imani utaenda mbali.
Aha.
Hata ukiwa na hiyo hali ambayo umepitia, ukiweka imani unapona.
Yes.
Ukiweka imani mume wako anarudi. Ukiweka imani maisha yako yatabadilika.
Ndio.
Yesu anataka mtu wa imani.
Yes.
Twende watu wa imani, twende. Watu wa imani twende.
Hallelujah, hallelujah.
Watu wa imani twende.
Hallelujah.
Pokea imani ya ushindi. Pokea imani ya kupigana vita. Pokea imani ya ushindi. Pokea imani ya baraka katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Akamkataza asimwambie mtu, huyo ni Yesu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako, kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda kwao.
Aha. Ndio. Yes. Aha. Amen.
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 Yesu akasema nataka takasika, na ukishapona nenda kwa kuhani, nenda na ukatoe na sadaka ya ushukuru na kumwambia Mungu asante, maana nimeweza kupona.
Aha. Ndio. Aha. Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Ninataka kuomba tu jambo moja, nikiogopa Mungu katika haya madhabahu. Leo uwepo umeshuka. Niliingia katika madhabahuni leo nikaambia Mungu, waimbaji leo praise and worship wanakunywa soda kutoka ndani ya moyo. Nilipoingia kwa nyumba ya Bwana nilikutana uwepo umeflow katika madhabahuni.
Hallelujah.
Nikaambia Mungu asante. Nikaambia Mungu asante. Nikaambia Mungu asante.
Hey.
Asante maana kuna mahali unatupeleka. Asante maana kuna mahali tunaenda. Asante maana kuna mahali tunaenda.
Amen. Hallelujah.
Usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Wewe ni Mungu. Usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Usiyeshindwa Baba. Wewe ni Mungu. Usiyeshindwa. Lakini habari zake
Aha.
zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi,
Ndio. Aha.
wamsikilize na kuponywa ugonjwa wao.
Aha. Yes.
Tazama, habari za Yesu zikazidi kuenea,
Aha. Ndio.
wakakutanika makutano mengi, wamsikilize na kuponywa magonjwa yao.
Aha. Yes. Aha.
Mtu aseme amen.
Amen.
Kupitia kwa ule mtu aliyekuwa na ukoma alipopata kupona, na Yesu akamwambia nenda na usimwambie mtu yeyote, na ila enda ukatoe sadaka katika madhabahu.
Yes. Ndio.
Alipoondoka alienda na ushuhuda.
Aha.
Watu waliokuwa wanamuona waliona ushuhuda, maana huyu mtu alikuwa anateseka, huyu mtu alikuwa amekaa katika hali ambayo sio yake.
Yes. Ndio. Yes.
Watu wa Mungu, alitembea akiwa ushuhuda.
Aha.
Huenda watu wamekuzoea zoea, lakini wakati utaanza kutembea na ushindi, wataanza kuona ushuhuda ndani mwako.
Yes. Aha. Yes.
Maana watu wa Mungu, nataka nikwambie, kuna mazoea ambayo watu wametuzoea.
Ndio.
Kuna hali ambayo watu wametuzoea.
Kabisa.
Lakini kwa sababu Yesu alikutana na mtu aliyekuwa na ukoma katika kijiji kimoja, na akamwambia Yesu, ukitaka waweza kuniponya.
Aha. Aha.
Na Yesu akamwambia nataka, pona sasa.
Aha. Yes.
Na wewe Yesu abadilishe historia ya maisha yako.
Yes.
Yesu abadilishe historia ya maisha yako.
Hallelujah.
Waliokuwa wamekuzoea zoea wataanza kuona utofauti ndani ya maisha yako.
Aha. Hallelujah, Bwana.
Mtu aseme amen.
Amen.
Na makutano mengi wakaanza kumsongea Yesu.
Aha.
Waliokuwa na magonjwa walipata kupona.
Ndio.
Waliokuwa na shida mbalimbali walipata kupona.
Yes.
Amen.
Mtu aseme amen.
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 Ni kitu gani kinamshinda Mungu?
Kuna
Yesu akaponya mtu ambaye alikuwa na ukoma. Mtu ambaye anaungua kansa apokee kupona.
Katika jina la Yesu.
Inua mikono, huenda familia yako kuna mtu anaungua na ugonjwa mbalimbali.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana Baba Baba.
Lelelele. Nataka uamini, maana katika familia kuna watu wanateseka na magonjwa.
Jina la Yesu Bwana.
Wengine wamesukumiwa, wenda simu, wamechanganyikiwa.
Wapone katika jina la Yesu. Wapone katika jina
Wengine wamewekwa tu chini, hawawezi wakaamuka.
Wapone katika jina la Yesu Kristo. Wapone.
La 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 la.
Waponye Bwana.
Rebashika la bayande la bo.
Waponye Bwana. Waponye Yesu.
Baba, watembelee.
Tembea Bwana.
Wanaougua watembelee.
Tembea Yesu.
Walio na magonjwa ya kansa wapone.
Waponye Yesu.
Magonjwa ya arisasi wapone.
Waponye Yesu.
Wanaougua ugonjwa ya ukimwi wapone. Wanaougua magonjwa mbalimbali wapone. Inua mikono tutume uponyaji. Uponyaji mahospitalini, uponyaji kwa magereza. Watu wafunguliwe, wawekwe huru katika
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Si huyo mama apone.
Katika jina la Yesu.
Huyu mama aliyebadilishwa akili yake apone.
Oh Yesu.
Wengine wakapotezwa katika familia zao.
Oh Yesu.
Huenda uko na mtu wako hayuko katika familia. La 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 la. Lakaya la bashende le bosaya.
Yesu shika Bwana.
Baba, watafute kule waliko.
Bwana.
Watafute kule waliko.
Kwa jina la Yesu.
Waliopotea watafute kule waliko.
Jina la Yesu Bwana.
Waliopotea watafute kule waliko.
Jina la Yesu.
Asante Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Lakini habari zake zikazidi kuenea.
Ndio Bwana.
Wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa ugonjwa yao.
Oh Yesu.
Lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba.
Aha. Ndio. Aha. Jina la Yesu.
Wakati watu walianza kukusanyika mikutano mingi,
Yes.
na tazama, Yesu mwana wa Mungu ndiye mweza yote, ndiye aliyeponya mtu wa ukoma. Waliokuwa na ukoma na magonjwa wakamzunguka, walipata kupona. Na makutano mengi walipoona habari ya Yesu, watu wa Mungu, maandiko inasema ya kwamba watu walianza kukusanyika kutoka miji tofauti tofauti wakimtafuta Yesu ili wapate kupona. Lakini tazama, Yesu akatafuta nafasi ya kuomba, kwa sababu alijua peke yake hawezi.
Yes. Ndio.
Yesu alijua peke yake hawezi, pasipo maombi alijua hawezi.
Aha. Yes.
Yesu alitafuta nafasi ya kuomba.
Ndio.
Yesu alipoingia katika maombi, maombi iliponya watu.
Yes. Amen.
Watu milioni wengi walipata kupona.
Amen.
Wacha huu mji wa Mbotela watu wapone.